Mtazamaji, mchezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia michezo hivi sasa umekuwa ni utamaduni ambao unaweza kumuingizia kila mmoja kipato. Hujambo popote pale ulipo, tayari nipo uwanja wa CCM Tunduru mkoani Ruvuma kwa ajili ya kushuhudia vipaji Idi Mosi mwezi mwaka huu wa 2022, ambapo mabondia kutoka Tunduru na Songea wataonyesha umwamba, wataonyesha namna ambavyo wamekomaa kwenye mchezo wa masumbwi. Sio tu Dar es Salaam, sio tu Morogoro na mikoa mingine, lakini tumeamua sasa kuleta burudani hii mkoani Ruvuma, na hii ni moja kati ya mapambano ambayo yanaamsha mashabiki kutoka maeneo mbalimbali kujiandaa na pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Tshimanga Katompa mwezi wa 7. Hapa nipo uwanjani tayari, mabondia naona sasa wanajifua kuelekea kwenye mapambano ya kusaka vipaji siku ya Idi Mosi.
Shabiki wa ndondi, yani masumbwi, mjitokeze kwa wingi. Kwanza tumepata fursa kubwa sana wana Tunduru, haijawahi kutokea. Dullah Mbabe atakuwepo hapa, inawezekana wengine hawajui, unaona. Kwa hiyo mashabiki wa ndondi mje vya kutosha, ni pambano la kisasi, hakuna mchezo.
Hii ni nafasi ya pekee ambayo mmepata kwa sababu ngumi zimekuwa zikichezwa katika maeneo kama Dar es Salaam, Morogoro, hii mikoa ya kusini na mikoa mingine imeonekana kama kutokupata kipaumbele. Hii nafasi ya pekee ambayo mmeipata unaizungumziaje?
Tunashukuru sana, tunamshukuru sana tuletea hii nafasi. Swala kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, sababu sasa hivi tunaonekana, tulikuwa tuonekana, tulikuwa tunapambana tu mapambano yetu ya chini kwa chini, na tulikuwa no juu ya ulingo wa chini, sio kama wa sasa. Ile sasa hivi ni kubwa, ni kubwa na kubwa zaidi, na swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yako mpaka hivi sasa kuelekea kwenye hilo pambano, kwa sababu ni pambano ambalo watu wengi watakutazama kupitia hilo pambano na watakusanyika wadau na mashabiki mbalimbali, bila kusahau Idi Mosi ni siku ambayo mtoko rasmi ni kwenye vitasa. Maandalizi yako yapoje?
Namshukuru kocha kwa kuniandaa vizuri na nimefanya mazoezi ya kutosha, ila nilikuwa naomba tungesubiri siku ya pambano
Mpinzani wako unamwambiaje?
afanye mazoezi, asifanye uzembe.
Au vipi? Tumezoea mabondia wanasema hivyo, lakini pambano likisha, wakisha panda pale ulingoni, maneno yote kuisha, ujuzi wote kuisha, anaambulia kupigwa. Hii kwako wewe ipoje?
Naongea hivyo kutokana na mazoezi yangu nilofanya na ninavyomwamini kocha wangu kwa mazoezi ambayo amenipa.
Unacheza uzito gani?
Nacheza middleweight.
Middleweight. Kilo 70 na ngapi?
Na kilo 70.
Hiyo 70. Bana, kipande vipi? Kama kawaida, naona mwili nyumba. Mambo nini?
Fresh. Nacheza na Junior kutoka Malawi.
Wewe unacheza na Malawi.
Ndio.
Malawi unatoka kwa Malawi?
Mimi natoka raundi ya pili.
Au vipi?
Namkalisha.
Una mapambano mangapi mpaka sasa?
Na mapambano 7, nimedraw moja, nimeshinda 6.
Wewe ndo wanakubali hapa Ruvuma.
Kacha mnyama mkali.
Unaitwa Kacha.
Mnyama mkali.
Bana, mnamjua Kacha?
Mnyama mkali.
Nani ashawahi kuona pambano la Kacha? Ah, huyu sio usijue kwa umempanga huyu. Bana, vipi?
Safi, shikamoo.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Mambo nini?
Safi.
Unamjua Kacha wewe?
Wewe unamjua, na mara ya mwisho alinipigia babangu kwa technical knockout.
Baba yako mzazi?
Babangu mzazi. Namjua vizuri. Namjua naye ni faza yangu, ila alinipigia babangu mzazi.
Kwa hiyo unamheshimu.
Namheshimu kama babangu na ni babangu.
Huyo Malawi anayecheza naye ushawahi kumuona?
Hatujawahi kumuona lakini hapa toki.
Wewe umejuaje kama atoki?
Atoki mazoezi kwa sababu tuliofanya tunajiamini na faza yangu namwamini hajawahi kupoteza.
Au vipi?
Hey.
Bana Kacha wewe mnacheza raundi ngapi kwenye pambano la kusaka vipaji? Geukia hivi.
Nacheza raundi 6.
Raundi 6.
Ndio.
Uzito gani huo?
Huu zinaitwa 82.
Uzito wa juu huo.
Hata nimepunguza uzito, nilikuwa kilo 92. Nimepunguza kilo 10.
Bana, umeshisha kinoma. Sasa kocha, kati ya mabondia ambao watapanda siku ya Idi Mosi ambao wanatoka hapa Tunduru, pia wapo mabondia ambao watatoka Songea. Kwa ujumla wenu mna ujumbe gani kwa mabondia ambao wapo mikoa tofauti tofauti? Ninyi kama mabondia wa Ruvuma mna ujumbe gani ambao mnawaeleza mabondia kutoka maeneo mbalimbali?
Ujumbe, mazoezi, wafanye mazoezi pia na maandalizi pamoja na umoja. Tushirikiane kwenye ngumi ili kutoa vipaji. Tusirudi nyuma, kanuni za ngumi zizingatiwe.
Naitwa Omari Giriki Giriki.
Giriki, mbona umejishika hivi? Shida ni nini? Baridi au sio?
Hamna, kawaida.
Mpinzani wako unamwambiaje? Unamjua kwanza na anaitwa nani?
Yeye namjua tu kwa jina, sijawahi kukutana naye.
Hujawahi kukutana naye. Kwa hiyo Idi Mosi ndio itakuwa mara yako ya kwanza kukutana naye hapa uwanjani.
Tutakutana naye.
Ujumbe wako unaomwambia ni upi?
Ujumbe wangu sina maneno sana, ila naona tutaoneshana show kwenye ringi.
Mbona ushaanza kutia hofu?
Hamna, sijatia hofu, ni kawaida sana.
Uso wako unaniambia kabisa ushapigwa round ya pili.
Ah, we, hakuna kitu kama hiko.
Ushawahi kumpiga mtu KO?
Ya, shapiga sana.
Umempiga nani?
Nimpiga Kizibadi.
Wa wapi? Bondia wapi huyo?
Huyo mwenyeji wa Songea.
Ah, kwa hiyo unawapiga waumu tu ndani. Ukipata bondia wa Dar es Salaam au Morogoro au Dodoma au Arusha unampasua.
Tajiandaa, utafanya kazi.
Unafanya kazi au sio?
Yeah.
Bana, asante sana. Mwanadada, nimeona mwanadada hapa. Mwanadada nimeona anapiga begi. Mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ehe.
Idi Mosi unacheza?
Ni Moses Chezi, ila ndakuwa tu kwa ajili ya kaka zangu kuwatizama nini wanataka wanionyeshe.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Maya House.
Mayasa House, una mabondia, una mapambano mangapi mpaka sasa?
Sijawahi kuwa na pambano hata moja, ila nategemea kuwa na pambano.
Ndio maandalizi mema haya. Unawaambia nini mabondia ambao watapanda ulingoni Idi Mosi na wa Tunduru, lakini pia mabondia wa Songea? Ujumbe wako ni upi?
Nashukuru kwa hilo. Sisi wote ni wa kusini, tutaonyeshana kitu siku tutakayekutana. Leo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwatakia kaka zangu kila la heri.
Jamani, nimemwona mwanadada anapoongea kwa mapozi. Unacheza raundi ngapi?
Tutacheza raundi 4. Vijana wangu wajiandae vya kutosha. Fanya mazoezi ya kutosha na mwalimu wangu, kwa hiyo niko vizuri kabisa. Kwanza naona kuchelewa hilo pambano.
Wadau wa Tunduru, hasa wananchi wa Tunduru wote, tuone kuja kuangalia ngumi hizi, tuwape moyo vijana wetu. Najua wanaanza hivi, wakienda Songea wataendelea kukua mpaka kufika ngazi ya taifa. Morali wowote wa mchezo ni washabiki, watazamaji. Kwa hiyo naombeni sana watu wote wa Tunduru tujitokeze kwa wingi baada ya kula Idi, tuje tuwape moyo vijana wetu ili waimarishe, waone kama ngumi ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya mchezo wao ambao wanaupenda. Songea ni sehemu ya mkoa wa Ruvuma, Tunduru ni sehemu ya mkoa wa Ruvuma. Mshindi yoyote akitoka Mbinga, akitoka Songea, akiwakilisha mkoa, tuna haki na wajibu wetu kuwaunga mkono kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma ili kumpa moyo aendelee kuipa sifa wilaya mkoa wetu wa Ruvuma. Ndondi siku hizi ni biashara hii, wengi wanaibuka au wanainuka kupitia ndondi. Nyinyi mmechagua mchezo huu kuwa sehemu yenu ya maisha, basi ni vizuri mzingatie mazoezi na malengo mliyokusudia. Tunaomba tuonyeshe mfano kwa ndugu zetu wengine wako vijijini hawajui ndondi, lakini mtakavyoonyesha kesho mkishinda, wengine watapata hamu. Kuna dada mmoja pale alikuwa ananiambia anapenda sana naye awe bondia, lakini ni kwa sababu amesikia kuna watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya ngumi.
Hawa ndo ambao wamefika leo na ndo ambao watapanda ulingoni. Bana, ujumbe wako wa mwisho kwa wadau, mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ambao wanatamani kuja kuona hili pambano ni upi?
Waje kwa wingi ili waje waone vitasa vinavyopigwa na hatutowaangusha. Lazima tupande ngazi za juu na za juu zaidi. Yeah.
Basi mimi nikushukuru, niwatakie kila laheri kwenye maandalizi yenu. Tukutane Idi Mosi. Uwanja ni huu, mashabiki watajaa kote hapa ili tuje kuangalia vipaji vya Ruvuma kwa ujumla, Tunduru, Songea na maeneo mengine ambao watakusanyika hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji. Mtazamaji, haya ndio maandalizi mema kuelekea Idi Mosi kwenye mapambano ya kusaka vipaji. Peak Time Media kwa kushirikiana na Smart Gin na Bongo Boxing Safari wameamua kuletea burudani hii mkoani Ruvuma. Ukiachana na maeneo mengine ambayo vipaji vimekuwa vikionekana, lakini sasa wamesema sisi tunaenda Ruvuma tukawaonyeshe Watanzania kwamba huku kuna vipaji vya masumbwi, na hizi ndo ripoti kutoka Ruvuma. Huu ndio uwanja wa CCM ambapo vitasa vitapasuka siku ya Idi Mosi. Mimi naitwa Florian Utahiwa, endelea kufuatilia Jemedari TV na Peak Time Media, lakini pia endelea kufuatilia Bongo Boxing Safari kwa taarifa mbalimbali. Tukutane Idi Mosi, vitasa ngumi jiwe. Asante.
Mawe.